Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Itakuwa imekaa vizuri na itakuwa inawezekana kutokana na kila mtu pia balance. So it's possible pia kuendelea. Na kama alivyosema Ray kidogo ni kazi hapo. After party yetu itakuwa ni Elements, official after party ya The King of Hearts. Na kule ni wote washikaji wote tunakutana kule. Nitachohakikishia mimi na waahidi wasichana wote wanaokuja huku mimi nitawaleta pale Elements. Kwa hiyo washikaji zangu bwana, tuje tunaendana tuonyeshane makali pale Elements. Watoto wote wakitoka huku wanaenda pale, na pia kitu ambacho kitafanyika Hyatt ni tofauti kabisa kitafanyika Elements. Kwa hiyo usije kusema kwamba bora nisubiri niende Elements. Elements ni party, tunakuja kuenjoy after party. Show yenyewe iko Hyatt kwa sababu ya wasichana. Kwa hiyo yeah, that's it. Kama kuna swali lingine ningependa kulisikia.
Apart from entertainment ama show ambayo utaenda kuwafanyia wadada, ni kitu gani chengine ambacho mdada ategemee ataondoka nacho kichwani mwake siku hiyo?
Kikubwa naweza kusema show huwaga zisemi, lakini ninachoweza kusema kwa kila dada ambaye yuko nyumbani, unajua kuna rafiki yangu mmoja alishakuniambia kwamba Jux, kwa muziki unaoimba ungekuwa uko single haunaga mtu, kuna limitations, kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvifanya kwa sababu unafikiria bwana mama akiona hii inakuwa tatizo kidogo au nini, kwa sababu ya heshima. Alafu mimi mtu ambaye moyo wangu maskini wa Mungu ni mdogo, siwezaji sana kukaa single kiukweli. Kama sasa hivi nimepata tabu sana, lakini sio rahisi pia kuwa na mtu ambaye unaweza kuwa naye. Kwa hiyo sasa hivi niko single. Show ambayo naifanya sasa hivi mimi nawaburudisha wasichana. Nachoahidi kwamba kitu chochote kinaweza kutokea, na nitahakikisha kila mwanamke ataondoka pale kwenye kitu atakuwa na kumbukumbu yoyote kutoka kwangu kwamba Jux kuna kitu kakifanya. So haitakuwa kawaida. Nimejitayarisha sana kwa ajili yao kiukweli.
Jux, umezungumzia swala la kusikitishwa kuondoka kwenye industry kwa Vanessa, lakini pia hapo hapo mimi naomba nikupongeze kwa hilo, pia umeonyesha moyo fulani hivi wa kujali.
Yeah.
So kwa kuthamini mchango wa Vanessa kwenye maisha yako, tutegemee labda kumuona Jux siku hiyo akiingia hata na Mimi Mars kwenye red carpet, au ndo utaingia na dada yetu Huda?
Mimi Mars ni msanii na ni rafiki yangu pia. Nadhani yupo katika watu ambao nadhani labda yeye au tena kitu kingine, lakini nadhani timu yangu ni mtu ambaye nilimtaja mapema sana awepo na ningependa awepo. Kiukweli niko single, wasitegemee kama nitaingia na mtu yoyote. Labda usiku huu kutokana na hii nini, kuna mtu unajua kwamba sometimes kuna zile dates bwana, naomba tu tuende, kama atakuwa na vigezo vyangu tutaendana vizuri. Mwanaume sio mbaya, ila pia wasichana pia ni watu fulani, huwezi kujua wasichana wale wanaokuja pale nao wana jicho lao kwamba da you never know, labda Jux ndio itakuwa nini. Sasa nikaanza kuleta kujiwekewekea viukuta viukute itakuwa tatizo. Kwa hiyo madada zangu nitakuwa mwenyewe kiukweli. Kwa hiyo msijali kitachotokea pale, wewe tu umependeza, vaa vizuri, hakikisha uko salama kabisa. Ndugu zangu wanaume, mnaruhusiwa kuwaleta magirlfriend zenu. Niko peke yangu, wasichana 1000 au 500 mtawafanya nini? Sina uwezo huo kiukweli. Kwa hiyo wote hata mimi mwenyewe atakuwepo, wote Orei, security wote hawa. Security wao kwa wasichana usiku. Kwa hiyo sitaweza jamani. Waruhusuni, nakuja kuwashusha, wanakuja juu, wanaenjoy, baadaye nawachukua hata kikao kwenye mlango wa chooni pia sio mbaya, lakini warudi tu wakienda. Yeah, lakini hii ni show tu, there's nothing more.
Kuna swali hapa.
Yeah.
Mimi naitwa Ray Juice, natokea IFM. Moja kati ya masponsors ambao nimeona EFM, ETV, kuna Hayati hapo, lakini nimeona Swahili Flix.
Yeah.
Na tunafahamu Jux so mwigizaji wala nini, na tunafahamu kabisa Swahili Flix ni moja kati ya makampuni ambayo yanasimamia movies, yanauza movie online na vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa nawaza hii King of Hearts haiwezi kuja kuwa labda ni movie unatengeneza labda na vitu kama hivyo.
Ni swali zuri sana kiukweli. Tupiga honestly, King of Hearts ni show tu, sio movie, sio nini. Sababu ya kuwa hapa Swahili Flix. Swahili Flix ni watu ambao wako kwenye sanaa, muziki ni sanaa pia. Nadhani nina uhusiano mzuri na mkurugenzi wa Swahili Flix na ni mtu ambaye anapenda sana kusapoti movement zozote ambazo zina utofauti pia. So idea yangu alipoisikia aliipenda sana. Kwa ni mtu mmoja ambaye pia anaweka nguvu yake kidogo kwamba JUX, I love the idea. So wote tutakusupport. You never know, maybe in the future tunaweza tukafanya kitu. Japo pia mimi naweza kuact, watu labda walikuwa wajui I'm a good actor pia. Nilikuwa siamini kama naweza, lakini kuna vitu nilifanya nikajua naweza kuact. Kwa hiyo labda in the future tunaweza kutengeneza kitu, lakini kwa sasa hivi wamesupport tu kama ni watu ambao wanasupport sanaa yetu na wanapenda vitu vya utofauti. Yeah. Maswali yameisha? Okay, asante sana.
Ningependa kuwashukuru ndugu waandishi. Ninaona muda umeenda, naona tufunge tu. Nafunga. Shukrani sana. Ningependa kuwashukuru wadhamini wetu ambao ni kuna Soulfix, kuna Hyatt, kuna Elements na EFM, TVE, yeah, na Level 8. Shukrani sana jamani, mchana mwema. Zuri House of Beauty pale Dar Free Market. Kituo cha nne ni kwa Aristote Kinondoni Morocco. Kituo cha tano ni Kinondoni Makaburini kwa American Nails. Kituo cha sita ni kwa Jadoo Mikocheni Mayfair. Kituo cha saba ni Sinza Afrika Sana kwa Mac Juice. Kituo cha nane ni hapa hapa Hyatt. Then ukitaka kubook table utapiga namba hizi hapa, tafadhali naomba msikilize kwa makini. Utapiga 0711 21 21 23 mwisho. Narudia tena 0711 21 21 23 mwisho kwa ajili ya kubook table ya 1 million. Utawasiliana na namba hizo. Then after party yetu itafanyika Elements. Itafanyika Elements pale itaanza kuanzia saa 6 cause hapa tutafanya hii event itakuwa ni ya masaa kuanzia saa 12 itaanza mpaka saa 6 usiku. Ndio itakuwa mwisho wa event kwa hapa Hyatt Level 8. So after hapa Hyatt Level 8 tutakutana wote, tutaondoka na mabinti wote hapa, tutaenda nao Element wote kujumuika. Naona nikamilishe maswali. Labda mtu mwenye swali aje hapa aseme swali lake ili watu wote tumsikie. Karibu.
Sawa.
Njoo huku, njoo watu tusikie.
Hapa hapa tu.
Ah, sawa.
Yeah, swali labda kama mimi sijaelewa.
Okay.
Ni event ya wadada. Anazindua ngoma, anakuja na EP, anakuja na ama ni event ya kuwaimbia wadada tu? Labda tumueleweshe Mtanzania elewe. Na sijasikia kuhusu kiasi cha kulipia tiketi inakuwa ni bei gani?
Tiketi, naomba nianze kujibu maswali.
Yeah.
Tiketi ni shilingi 30,000 kwa kawaida. Kiingilio cha kawaida ni shilingi 30,000 kwa table. Table ziko tano tu ni milioni 1 kwa table.
Okay.
Na kwenye siku hiyo mimi naona tusiseme vitu vingi sana, kama vitu vidogo ni surprise, watu wanatakiwa waje pale.